Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ikishirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE imeandaa maonyesho ya viwanda vilivyopo hapa nchini kwa lengo la kujenga jukwaa kwa wadau wa sekta ya viwanda kupata fursa ya kujadiliana, kubadilishana uzoefu na kutangaza fursa zilizopo katika sekta hiyo. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema maonyesho hayo yatatoa fursa nyingi ikiwemo kutoa taswira ya juhudi za ujenzi wa viwanda katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, lakini pia kutangaza bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini ili kutoa hamasa kwa Watanzania kutumia bidhaa na huduma za viwanda vya hapa nchini. Waziri Mwijage amesema kuwa maonyesho hayo yamelenga kuwakutanisha wadau wote wa viwanda wakiwemo wazalishaji wa malighafi, taasisi zinazotoa huduma kwa wenye viwanda na zile zinazowezesha bidhaa kutoka kiwandani mpaka kumfikia mikononi mwa watumiaji.
Tunataka kutoa taswira juu ya ujenzi wa viwanda kwa kipindi cha mwaka mzima, kutoa taswira. Yaani katika kutoa taswira, nataka yule ambaye amepewa kibali kwamba akajenge aje aseme mimi kibali nimepewa, na aje awaambie Watanzania amefikia wapi katika kujenga kiwanda, hata kujenga kiwanda gani. Kama kuna wengine nimewaona mimi nawajua, nataka waje waambie, kwa sababu mimi na tatizo moja. Kuna nikisema wengine anasema Mwijage haya yote atayaweza, anayajuaje? Sasa nataka mtu aje aseme. Kuna watu wengine hawajengi kiwanda, wanatengeneza grupu.
Maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika Disemba 7 hadi 11 mwaka huu, yakibeba kauli mbiu ya Tanzania sasa tunajenga viwanda. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.